Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kufanya fujo kwenye ndege mpaka kupelekea rubani kutelemsha ndege kwenye uwanja wa mpira na kutokomea kusipojulikana. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utalipishwa faini ya shilingi milioni 10 au jela miaka 5.
Hata msijangaishe kufika mbali, nipeni tu uto tu miaka 5 nipambane nato. Ila kuhusu milioni 10, viwanja vitatu Kibaha. Sauni. Tufanye kesi imeisha, nipelekeni gerezani.
We kama nani?
Yombo Manumbu ze mshtakiwa. Sasa nimekubali, bado mataka tubishane. Mmeona kama ubishi mnawanza wenyewe.
Unajua unaongea nani?
Sijui, jitambulishe, huenda una cheo, ni mtu mkubwa serikalini.
Mshtakiwa, sheria zifuatwe. Humu ndani unafaa kusikiliza tu.
Sawa.
Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana Yombo hakimu, Mheshimiwa Manumbu.
Umepigaje hapo?
Umeshaambiwa kazi yako ni kusikiliza, sio kuongea. Kumradhi ndugu hakimu, ulimi umeteleza. Mfupa hauna ulimi kwenye kuongea ulimi wa mfupa.
Wakili, upo sawa kweli?
Ndio hakimu, nipo sawa.
Sawa, endelea, tuliza akili.
Ndugu hakimu, mshtakiwa anatuhumiwa kwa kosa la kufanya fujo kwenye ndege na kusababisha rubani kutelekeza ndege kwenye kiwanja cha mpira na kutokomea kusipojulikana. Na mara ya mwisho alionekana nje na mtuhumiwa, kwa sababu mtuhumiwa alimfuata nje baada ya ndege kusimama. Kwa hiyo majibu atupe yeye mwenyewe Yombo Manumbu. Yombo, rubani yuko wapi? Wewe si unaulizwa. Mshtakiwa, rubani yuko wapi?
Rubani ndo nani? Kazi yangu ni kusikiliza tu. Sasa nyie maswali ya nini? Na hangover zako umepiga sijui kisimati asubuhi asubuhi, unakuja mahakamani. Ona sasa unavyotukangia maneno.
Oya, jiheshimu. Situmii visimati wala na boki. Kiufupi situmii pombe kali, jiheshimu.
Walevi wa kujitetea.
Nani mlevi?
Lumbani.
Mshtakiwa, be careful for what you say, it will cost you.
Kiswahili please. If that cost it is something like two, I irudisha link. You are cost two.
Mshtakiwa, humu wote watu wazima. Hebu usitupotezee muda, tunakuomba utulie. Wakili, eleza mashtaka basi.
Kumbe kuomba mnajua.
Yombo, unaweza ukatuambia rubani yuko wapi?
Yupo kule ulipokusema kusipojulikana.
Fujo imeanzaje?
Ghafla.
Ghafla ndo jibu au?
Hamna, ni swali. Alafu hiyo fujo imeanzaje ndo jibu.
Wapotezea muda. Leila, panda kizimbani. Nani ndugu hakimu, huyo Leila ni customer care wa kwenye ndege. Ana maelezo baadhi yatakayokusaidia kupata ushahidi wa mshtakiwa. Leila, sema haya maneno nyuma yangu. Mimi Leila.
Mimi Leila.
Nitahakikisha nasema ukweli.
Nitahakikisha nasema ukweli.
Bula kupunga la kusema la uongo la ukweli.
Bula kupunga la kusema la uongo la ukweli.
Huyu wakili kazi kalisi au kasomea?
Tukiachana na kuapisha, acha mambo ya kuapishwa, tuendelee na kesi. Leila, kipi kilichotokea?
Alitutukana.
Yarudie nikupe 10,000.
Sina shida na hela yako.
Mafinyongo tu. Customer care gani wa ndege anuka mdomo? Tuanzie hapo kwenye mdomo wako kwanza ndio tuendelee na kesi nyingine.
Mshtakiwa, una shida gani lakini?
Basi naacha fujo, narudisha kijiti kwa wakili mzee wa bula kupunga la kusema la uongo la ukweli. Tuendelee na customer care.
Dada, sikutishe, kuwa mkweli. Alikuwa silaha gani?
Hakuwa na silaha yoyote ile.
Sasa iambie mahakama ilikuwaje rubani akarusha ndege na kuruka mpaka uwanjani wa mpira na kuruka.
Serikali iliona vyeti vyako vya ulevi na akili au ulipeleka vya form 4?